Walai Kiingereza nimepita walai. Mimi ndo number one shuleni walai. Hata kioni, hata nilala soda.
Hii Kiingereza walai nipata yote.
Brayo.
Ah, wewe hata kusumbua na nini?
Hamna pepa ya Kiingereza na hesabu.
Ah, mimi usijali, mimi yangu najua mimi ni mkali, hawezi kanishinda hapa daktari.
Tuletee basi mwanangu utaogopa.
Lazima kwani lazima uone mimi nimekuja, mimi sina dawa.
Mnafanya nini hapa? Mbona nasikia kelele kelele hivi? Si mlikuwa mmeenda shule?
Eh, mimi nimekuja nikampata huyo hapa analala.
Yaani wewe mtoto hauna nisumbuanga, umechukua tabia za mamako. Wewe unalala kwa kiti, si ulikuwa umeenda shule, ulirudi saa ngapi?
Si narudi sana.
Saa 4. Na watu wanarudi saa 7, wewe umerudi saa ngapi?
Eh.
Nirudi saa 7 mimi kamili.
Sasa ni saa 8, huyu amekuja ametangulia hapa. Mbona hata hujakuja kuniita?
Sasa sikujua kama uko kwa nyumba.
Ah, sasa mshakuja. Kila mtu alete vitu vyake. Keti.
Sasa hii ni mimi kitu mimi ninaipita. Mpaka kuna siku nikapelekwa mpaka kwa president. Nikamsalimia hivi na mkono.
Kwa
Hii umejaribu. Shika baba yako. Mimi najua dawa yangu, mimi sina dawa yangu hapa kwenda kwa kweli.
wewe ukitenda yako.
Ah, hii ndio mimi
Tu nyumbani haraka hivyo unaacha mwenzako akiwa shuleni wewe. Ndio ni mtoto mdogo. Umemwacha shuleni unakuja wewe mtu mzima. Sasa mtu akimpiga njiani.
Yaani sasa nilikuwa nasikia usingizi sasa ningekuja tu nilale alafu tena nirudi shuleni.
Jesus, Jesus. Ha bro.
Wewe ukiwa shuleni unafikiria nyumbani. Niwe ni kukula tu unaacha mtoto mdogo. Kwanza leta pepa yako niangalie. Angalia pepa yako yenye inakaa. Pepa yako inakaa aje hivi? Inakaa aje? Angalia venye pepa yako inakaa. Guy. Yaani umepata tu moja hii.
Kwani na mimi na shida gani leo? Si bado ni
Unaongea na nani hivyo? Wewe unatafuta unanitafutia school fees. Wewe nauza ng'ombe yangu huko mimi nikupeleke shule, alafu napeleka ng'ombe mwingine shuleni wewe. Wewe kazi ukiwa darasani, wewe unasinzia tu darasani, mwalimu akiingia kufunza hesabu, wewe unasinzia tu, unataka kwenda chooni.
Sasa ameniambia ati nimepata 1 out of 10.
Mwalimu aliniambia, wewe ngoja kwanza, hii ni agriculture kwanza umepata. Somo ya kulima na tunalimanga na hata kusoma kulima hujui. Yaani English nayo umepita, umepata tano. Tano tu. Yaani English umepata tano. Usibishane na mimi. Usibishane na mimi.
sasa nasema ni marks bado.
Bado English mpaka somo ya Wakiingereza hujui. Ah, wewe itabidi sasa nikuchinje. Wewe utaona chenye nitakufanyia hapa. Utaona. Shika pepa yako hapa. Leta hizo nikuonyeshe. Niangalie. Huyu mtoto. Achana na huyu mtoto. Na ndio unabishana naye wakati wa kukula. Wakati wa kukula wewe unataka kukula nyingi na upate kitu. Ay, yaani English amepiga yote. Very good boy. Salimie bana, salimie na nguvu.
Wetin be this?
Bado hujanisalimia.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hapo sasa umeweza. Yaani English umepiga yote.
Ha ha, bro.
Dadi, nilimfanya msichana akalia.
Ha? Ulimfinya msichana wapi?
Hapana, nafunga mlango. Sasa akaweka mkono kwa mlango nikamfinya.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Ukamfinya. Wewe na alienda akamwambia mwalimu.
Ha ha, bro.
Hapana, nilimwambia pole.
Hakulia. Eh, lakini sawa tu. Wewe ulipita mtihani. Nakubali. Wewe ndio mtoto anafaa niishi nao. Achana na huyu. Huyu kazi yake ni kukula pesa zangu tu hapa.
Dadi, nikuulize swali.
Ah.
Kuona hii Christmas niliwacha Yesu na wasichana nataka.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Eh, hiyo kitu sawa tu. Nitakujibu jioni. Unajua wewe ni mtoto mzuri. Yaani wewe ndio kule kuna chips nimeweka hapo. Utaikula sawa?
God have mercy upon us.
Ah, huyu huyu huyu. Wewe kuja hapa. Kwanza tulia. Wewe tulia. Unaenda wapi? Kaa hapa. Shika hapa. Kwanza taki. Harakisha. Yaani wewe unakula pesa zangu mimi nalima. Nafanya ukulima kazi yako.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Shika hapa.
Ha ha, bro.
Hmm? Wewe nafanya ukulima. Nafanya ukulima. Shika vizuri acha kunisumbua. Nafanya ukulima. Hello watu wangu wa power. My name is Mgaidesta. Nawashukuru sana mafans wenye wana watch Middz Comedy. Naomba muendelee kuwatch Middz Comedy na please comment pale ili sisi tuone kama uko na kitu, kama video zetu iko sawa, pia tunaweza ona pale. Chenye kikubwa sana chenye nawaomba sana ni subscribe. Bonyeza subscribe, fungua notification bell ili ukuwe mtu wa kwanza kupata information tukiupload video. Sisi tunawapenda sana kama Middz Comedy.
Zidi kufanya kufuatilia ili tuweze kuinua YouTube channel mbali zaidi. Nashukuru sana, asanteni zaidi.